Alichokifanya mchezaji wa mpira kutoka kule nchini Morocco bana, si mwingine ni Achraf Hakimi, kwa kutaka mke wake kumtaka kwamba aweze kumpa talaka, lakini akidai kwamba anatamani wagawane apate robo tatu au nusu ya mali za mume wake. Lakini sasa kilichoweza kumkuta ni kwamba amegundua kwamba baada ya kwenda mahakamani iligundulika ni kwamba Hakimi kwa mali anazozimiliki zote hazipo kwa jina lake yeye, zipo kwa jina la mama yake mzazi. Sasa bana, watu wengi wameweza kupendezwa na hiyo. Sasa kibongo bongo bana, mama yake Diamond Platnumz, si mwingine bana, ni Mama Dangote, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha yake akiwa na Diamond Platnumz. Na baada ya kuposti picha hiyo aliweza kuandika ujumbe unaosomeka kwamba best yangu wa ukweli, akaweka emoji ya kopa, alafu akaandika Nasib kichwa at Diamond Platnumz Hakimi. Sasa baada ya kuandika ujumbe huo, Diamond Platnumz mwenyewe akaja akaweka comment yake pale chini akiandika Mama Lion kichwa, yani akaweka pia na ile emoji ya kopa kopa pale inaendelea. Sasa Mama Dangote pia akamjibu pale pale akasema mwingine photocopy, yani akimaanisha kwamba Diamond ndio yeye peke yake, wengine wote ni photocopy. Lakini sasa baada ya kuandika hivyo, hata Esma Platnumz naye akaja akaandika ujumbe wake mfupi uliosomeka kwamba Hakimi na mama yake Hakimi, yani Hakimi na mama Hakimi. Na unaweza ukaona watu walivyokuwa interested na post hiyo, lakini Mama Dangote akaja akamjibu Esma Platnumz akaandika no doubt kwamba huyu ndo Hakimi na mimi ndo mama Hakimi, niko hapa bana. Hii ni kutokana na alichokifanya Hakimi, mchezaji wa timu ya taifa kule Morocco, lakini mchezaji wa klabu ya PSG. Lakini naye Baba Levo hakwenda mbali sana, akasema na mimi bana sipitwi na mambo. Sasa bana, Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika ujumbe uliosomeka kwamba familia ina watoto kibao, alafu niandike mali zangu jina la mama? Asifanye ujinga huu wa Hakimi, never. Akaweka emoji ya kucheka. Anakwambia familia ina watoto kibao, alafu niandike mali zangu jina la mama. Akaweka dash dash hapo, akaweka alama ya mshangao na alama ya kuuliza. Alafu akamalizia kwa kusema sifanyi ujinga wa Hakimi never. Lakini baada ya kuandika posti hiyo akaweka na ujumbe uliosomeka kwamba kwa mfumo wa familia zetu haiwezekani kumwandika mama kwenye mali zako, maana kwa bahati mbaya akifariki mali zako zitakuwa za urithi, utapambana na kaka zako au dada zako kwenye mgao wa mrithi. Lakini sasa kuna baadhi ya comment zikaja zikawekwa hapo. Moja ya comment iliyowekwa pale ni Haji Manara, akaja akamwandikia akasema, mama yako unapomwandika yeye si anaandika wewe ndo mrithi wake, na ikitokea umetangulia mrithi anaandikwa ni watoto wako bro, mbona unachelewa kufikiria? Kwa hiyo bora kipi kati ya hivi, ugombane na ndugu zako au uone mali zako zinaliwa na fara mmoja mtaani asiye na uchungu nazo? Baba Levo unatuangusha mno, hakuna mama anayekubali kumtesa mwanaye, lakini wewe unawajua hawa mademu wetu. Bana, Haji Manara akaandika hivyo. Lakini sasa Baba Levo akaja akamjibu akasema, mama zetu tunawajua wenyewe, akawii kuwa na upendo wa dhati na mdogo wako wa mwisho. Akamwandika kimya kimya kwenye gorofa lako ambalo maybe umeliweka. Bana, hizo ndo baadhi ya comment ambazo umeweza kuziweka kutokana na alichokifanya Hakimi. Kule Mama Diamond Platnumz aliweza kuweka post kwenye ukurasa wake akimuonesha Simba, akasema kwamba huyu ndo Hakimi, hakuna mwingine. Lakini Baba Levo naye akapita na ujumbe wake akaandika kwamba hawezi kufanya ujinga huo aliweza kufanya Hakimi. Baba Levo ikaona Hakimi kafanya ujinga. Sasa wewe je, unaonaje, kafanya ujinga au imekuwa vipi? Hem, tuwekee comment yako hapo chini kwenye Nish TV na sisi tutaiona, tutapita nayo. Bana, hii ni Nish TV, endelea kuwa kwanza kupata habari hizi kwa kusubscribe, lakini pia kwa kubonyeza alama ya kengele. Bana, tukutane wakati mwingine. Bye bye.